M23 waliingia katika mji wa Bukavu Jumapili asubuhi wakipokelewa na wakazi wa Bukavu ambao kama walivyosema walikuwa tayari wamechoka na visa vya uporaji ambavyo vilifanyika. Unajua, uporaji ambao ulifanyika na watu waliomiliki silaha kuanzia Ijumaa jioni. Sasa wakati M23 waliingia katika mji wa Bukavu, kuna wamoja ambao walikuja wakitembea kwa mguu, kuna wengine ambao walikuja katika magari na wakiweza kushangiliwa, basi wakishangiliwa na watu wa Bukavu ambao walihisi ya kwamba huenda vile ile hali ya uporaji itaweza kukomeshwa katika mji wa Bukavu. Kulikuwa pia na milio ya risasi na mabomu ambayo yaliweza kusikilika huko na kule katika mji wa Bukavu, na mara tu walipoingia katika mji wa Bukavu, hiyo yote kabisa, hayo yote iliweza kukomeshwa na hali ya shwari ikaweza kurudi. Wakazi wengi ambao walitoka wakati wa mchana wakiweza kutembea huko na kule na kujionea maafa yalivyokuwa, wakikuta ya kwamba kuna maduka mengi na pia masoko ambayo yaliweza kuporwa na hao watu ambao walimiliki silaha kwa muda wa masaa 48 kabisa. Hali ilikuwa ni ya machafuko katika mji wa Bukavu. Kamanda ambaye anaongoza operesheni za kijeshi za M23, Kanali Bernard Byamungu, ambaye alikutana katika nafasi tofauti na wakazi wa Bukavu akiweza kuwahakikishia kwamba M23 wanakuja basi kuweza kwa sababu kulikuwa na vile ile hali ya kuweza ya uporaji na machafuko ambayo ilikuwa ikifanyika, wakiwaahidia kwamba kuna utulivu ambao utaweza kuonekana na kwamba hawana tatizo na raia. Wakasema ya kwamba tu inabidi tu wale wote ambao wanajua kwamba wamemiliki silaha ambao wanajificha katika manyumba waweze kuweza basi kujitoa kwa hiari yao na kuweza kufika kuweza kuona M23 ili waweze kujua mipangilio mingine. Lakini kwa sasa kama inavyoonekana mjini Bukavu, hali inaendelea kuwa tulivu. Nilipita katika masoko mbalimbali na katika barabara mbalimbali hapa mjini Bukavu, kuna watu ambao wamejitokeza tayari kwa kuweza kuuza bidhaa tofauti. Kuna wale ambao wananunua pia hasa vyakula, licha ya kuwa uporaji mkubwa uliweza kufanyika. Nikumbushe ya kwamba vitu vingi viliweza kuporwa hapa isipokuwa tu maduka ya kuuza dawa, maduka ya dawa ambayo kabisa hayakuweza kuporwa, lakini vitu vingine vimeporwa. Kwa sasa hali imerejea kuwa tulivu, lakini watu wanabaki katika hali ya subiri tukaone. Wanakuwa wakiweza kusubiri kutaka kujua kipi ambacho kitapitika pengine dakika baada ya dakika, lakini kwa sasa ni hali ya utulivu ambayo kama nilivyosema inakuwa ikiweza kuonekana katika mji wa Bukavu. Nikumbushe ya kwamba askari wa jeshi la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo walijiondoa, ilikuwa ni Ijumaa jioni, wakiweza basi kubaki tu katika si mbali sana na mji wa Bukavu katika vijiji vya pembezoni. Sasa watu wanajiuliza itakuwaje baadaye.